Ya leo ni Septemba 30, 2021 na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema matunda yako lazima yakae. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Neno linasema, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Katika Yohana sura ya 20 mstari wa 21, Yesu alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Alitutuma sisi katika utimilifu wa Roho. Rejea Yohana sura ya 3 mstari wa 34. Na hivyo lazima tuzae matunda ya haki na yenye kukaa. Katika Yohana 15 mstari wa 16 alisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Katika siku hizi za mwisho tunawafikia watu wengi kwa neno la Injili. Tunazaa matunda, lakini matunda haya lazima yakae. Hatuwaachi tu baada ya kuwafikia na kuwaleta kwa Kristo. Lazima tuwafuatilie kwa karibu. Biblia inasema baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana wa hali gani. Rejea Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 36. Wakati watu wanapotoa maisha yao kwa Bwana, wanapompa Bwana mioyo yao, ni kama watoto wachanga waliozaliwa. Ndio maana Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa wanatakiwa wayathamini maziwa ya akili, yaani neno, yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo wapate kuukulia wokovu. Rejea Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Wanahitaji kukua na kuimarishwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo lazima uendelee kuwafundisha neno, kuwatia moyo na kusimama nao katika maombi mpaka Kristo aumbike ndani yao, kama Paulo alivyosema katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 4, Mtume Paulo anatuonyesha kwamba shetani anaweza kuwaonea wale ambao hawajasimama imara, ambao hawajaota mizizi katika neno na kuwadanganya kama alivyofanya kwa Hawa bustanini. Wanaweza kujaribiwa na wengine ambao wanahubiri ujumbe tofauti au kuongozwa na roho nyingine. Kwa hiyo katika juhudi zako za uinjilisti, ng'ang'ana mpaka uone wale uliowahudumia wameimarishwa katika Kristo, wamekita mizizi na kuimarishwa ndani yake, na kisha nao wanageuka kuwaleta wengine kwa Yesu. Maungamo. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa mavuno makuu ya roho za watu yanayofanyika kwa idadi kubwa kote duniani katika siku hizi za mwisho kupitia juhudi za watoto wako za uinjilisti kila mahali. Ninawaombea waliokupokea karibuni kwamba Kristo akae ndani ya mioyo yao kwa imani na kwamba wakite mizizi yao na kuimarishwa katika upendo, ili waweze kuujua kwa kina na ukubwa upendo wako, wakiwa wamejazwa katika utimilifu wote wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada tunayapata katika Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 2 hadi wa 4. Neno linasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, Au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Na pia katika Waebrania sura ya 6 mstari wa 10 neno linasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mliloridhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.